Unajua kuna mikusanyiko tayari kama kwenye bar ama lounge zile, unaomba nafasi ya kufanya.
Ndio.
Tulienda hii sehemu, walikuwa na perform wanamuziki. Tena siku ile alikuwa na perform TID, I remember. Kwa ilikuwa night sana kama saa 6 hivi, so ikabidi sisi twende tufanye tumalize jambo letu, aje mwenye show yake. Kwa hiyo tumeenda pale, akaanza jamaa yangu mmoja, yeye kidogo alikuwa hayupo vizuri, so mimi plan ikawa yeye aanze, kwa sababu mimi kidogo angalau nije yeye ni clear.
Una kauzoefu.
Kumbe ile plan ilikuwa mbaya bwana, ningeenda mimi niko nao niwaweke sawa. So alienda jamaa akafanya, watu wakamfukuza, akaja host.
Ngoja kwanza. Hiyo ni bar au oh, ni club.
Ni club, ni night club, yeah.
Kuna mwanamuziki ana perform.
Ana perform baadaye.
Kwa hiyo nyinyi mkatakiwa mwanze kwanza.
Eh, kwa sababu kuna crowd.
Mlikuwa kwenye plan au njaa zenu tu?
Ah, tumeenda kuomba na manager yule, tumemwombaomba hapo kama wiki 2, katukataa, tumelazimisha lazimisha.
Hivi unajua hiyo story peke yake pia unajua ni kichekesho, eh?
That is what happened. So tumeombaomba hapo, kwanza aelewi stand up comedy ni nini.
Ah.
Tuliongea naye kama nusu saa, tukadhani ameelewa, baadaye anatuambia
Lakini mkamwambia kwamba ni vichekesho.
eh, baadaye akatuambia kwa hiyo hivi ni mazingaombwe.
Katika mazungumzo yake yote
Akasema mnafanya kama mazingaombwe, eh, mnafanya kama mazingaombwe stand up comedy.
kauliza mazingaombwe. Ah!
So ikabidi tuanze tutafuta videos za watu waliofanya fanya, bado hakuelewa. Akatuambia hivi, basi mnavyokuja njooni vaeni kama yale manguo ya kuchekesha chekesha.
Marapurapu yale.
Tukamwambia lakini video si umeona tulichokuwa tunamaanisha, hakutuelewa bado. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Sasa wakati tumeruhusiwa sasa, ametupa haya, mtakuja kufanya. Tukashukuru sana, kaona eh, bwana sasa hii tuna nafasi sasa.
Ukampandisha mwenzio.
Akaenda.
Mlikuwa kwa wawili.
E, wawili tu. Wengine ilibidi tuende kama watatu. Mmoja alikimbia kabisa, akaona night club watu wamekunywa kunywa na mambo yao, akaona "Ah, hebu nyinyi nendeni kwanza mtatupa mrejesho." Jamaa amefika pale sasa, mbaya zaidi hata mic control hakuwa nayo, asikiki vizuri, afu akataka kuleta Umarekani Viingereza. Ah, watu wakamfukuza bana, toka, nataka mziki.
Aya.
Ah, sasa mimi nipo kule nikasema hapa watu wameshavurugwa, mimi hata nikaenda saizi siwezi kufanya lolote. Host akaja, sasa bwana mwenzio yule ameshazingua, wewe sasa ndo uende ukaokoe, kwa sababu la sivyo sasa mtakuwa hamjafanya chochote.
Ehe.
Manager akamind mno. Mimi nikaenda pale, mambo vipi watu freshi. Sasa sijui alijua nimeenda kuimba, kwa sababu alimfukuza yule mtu akisema tunataka mziki,
Eh, wakaona amekuja Bongo Flava sasa.
wakajua mimi msanii. Watasikiliza hivi, nimewasalimia, naanza story, huyu nini, tunataka mziki. Nikamwambia haina shida, mziki unapiga. Nikaendelea kuongea, huu upande wa huku wakanikataa wote. Nikaona hawa hawataki hata kunisikiliza. Wakati naongea naona hawa kidogo wana huruma kidogo, nikawa naongea nao upande huu.
Wana pay attention. Kwa maana gani? Kwamba umewageukia.
Yeah, yani kabisa na focus huku. Nimeona sasa huku wananichanganya hawa.
Mm. Wametulia lakini.
Wana hasira sana.
Mhm.
So nikaongea nao huku, akasema tena tunataka mziki. Nikasema haina shida, tutaendelea na mziki. Mimi nasema mimi nilichokuwa nakitaka wacheke wasicheke, nimalize nilichopanga kusema niende. Walinidhulumu sana. Sasa wakati naendelea, watu wa huku walisimama.
Ehe.
Night club kuna yule mtu mmoja labda ndo kawatoa watu wengi out, anakuwa anakuwa ana power.
Ana nguvu. Ndio.
Ah, yule mtu akasimama, tunataka mziki.
Tajiri.
Uwezi amini, meza nzima ikasimama sasa kumsupport bosi wao kunifukuza mimi.
Mm.
No way.
Ukatoka.
Nataka mziki. Ah, wana hasira sasa, wamekunywa vitu vingi, kuna chupa pale, nikaona inaweza ikawa madhara hii.
Ah, haki ya Mungu. Da.
Nikamwambia DJ wapigie mziki bwana. Niliondoka.
Ukamwambia DJ piga wapige mziki.
Eh, wape mziki wao. Mate amekauka.
Kwa nini usingeimba kopi pale?
Oh, wanamziki nautolea wapi? Wanamziki wanautolea wapi?
Haikukuvunja nguvu hiyo kusema kwamba sitaki tena comedy?
Tulishuka stejini, nakumbuka tukacheka sana, tulijicheka tukasema, "Eh, kaka, hii kazi kubwa."
Wewe na mwenzio.
Lakini kiukweli inakatisha tamaa. Lakini sijui ni nini, sijui ndo kupenda kitu na nini, lakini ni nyakati ngumu.
Haki ya Mungu.